Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni hiki ambacho Kusah ameweza kumfanyia mama yake. Kusah amefanikiwa kumjengea mama yake mzazi huko kwao Tanga, ambapo alishare video kwenye Instagram page yake ikionyesha ambavyo alienda kumsurprise mama yake baada sasa ya ujenzi wa nyumba ya mama yake kukamilika. Sasa alimpeleka mama yake kuona nyumba ambayo alimjengea na kisha aliweza kuandika maneno yafuatayo. Kusah alisema kwamba mama, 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 hamna neno linaweza tosha kuelezea ubora na umuhimu wako. Umetengeneza mwamba imara mno na usiotikisika. Wewe na baba yangu kipenzi, na hili linadhihirishwa na vitendo. Chukua hii zawadi, nina furaha mno siku ya leo, kwani hamna ukurasa wa kutosha kuandika story na mapito yetu. Hivyo niseme tu, karibu mjengoni, unastahili mengi makubwa, na nilipo mimi wasiwasi ukuishe. Na kupenda sana Joyce wangu, wewe ni shujaa. Akaweka kopakopa akisema hashtag mama, akamtag Aunty Ezekiel akasema kwamba asante mke wangu kwa kuzidi kuwa mshauri na rafiki bora. Akaweka vikopakopa akamalizia kusema baba, bado lile la kwetu sasa tulimalizie. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo furaha ya Kusah imeonekana kwenye haya maneno, na hii ndo nyumba ambayo Kusah amemkabidhi mama yake mzazi akimpatia kama zawadi, na imekuwa ni furaha kubwa. Hata ukiangalia kwenye hizo picha namna ambavyo mama yake kafurahi, lakini pia hata majirani walivyojitokeza na watu wengine ambavyo wamejitokeza kumsupport. Yani unaweza kuona the love ambayo imetoka kwa Kusah kwenda kwa familia. So ni jambo kubwa kweli kweli. Sasa Kusah mziki wake umeweza kufanya vizuri sana, na pia umeweza kumuingizia hela nyingi, na ndio maana ameweza kufanya vitu vikubwa kama hivi vya kuwakumbuka hata familia, yani I mean baba na mama yake, na kuwajengea nyumba na kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri. Kusah alicomment pia ambapo mke wake Aunty Ezekiel amekuwa mshauri mzuri kwake. Yani nadhani kwa wote hii inaonyesha jinsi ambavyo Aunty Ezekiel amekuwa very supportive kwa Kusah, na ingekuwa mwanamke mwingine kama tunavyojua angekuwa anajipendelea yeye mwenyewe, anataka familia yake tu ifaidi, lakini inaonekana kwamba Aunty Ezekiel ameweza kumshauri vizuri Kusah. So ndo kama hivi unaona kwamba Kusah ameenda kwao, amejenga nyumba, na unaona jinsi ambavyo Aunty Ezekiel na Kusah kwamba wako vizuri, wako pamoja, kwamba Kusah yupo kwenye mikono salama. Hongera sana kwake Kusah. Ukitaka kujua trending zaidi, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.